Wakati unaungana na wanangu hapa mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, niko naye Fumau Mshairi kutoka Young Africans, lakini pia niko naye MCHOME. Bila shaka si sura ngeni sana kwa wewe mpenzi wa mitandao ya kijamii. MCHOME amekuwa anawachoma sana wale wanaochomeka. Ukiona umechomeka na MCHOME, basi hiyo imekuingia. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tuzungumze nao. Naanza na Fumau Mshairi ambaye timu yake imepata matokeo mazuri ya ushindi na alama tatu katika mchezo wa hivi leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. 3 point na magoli matatu, lakini tumeruhusu magoli mawili. Mimi niseme tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumewakanda, sibajana sife itoto, Azamu amesalenda. Wananchi tuna rosto, tumeipiga kandanda, walidhani imeisha, kumbe ilikuwa bado. Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi, Maestro Magician ukipenda mwite Messi. Ni Aziz Ki jini ndoka imaliza game, amewapa maluani wamepagawa Azam. Tumezila popcorn tukalamba ice cream.
Ice cream hizo.
Ice cream hizo.
Furaha ilikuwa na vipindi.
Furaha ilikuwa na vipindi, haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Yanga na Azam, na umeona. MCHOME umeona.
Nimeona.
Mimi usiwe muongo.
Nimeona.
Umeona haijawahi kuwa nyepesi.
Nimeona.
Amekuja kuona burudani, lazima burudani. Afu wananchi hatuna wasi. Yaani hata tutangulie sisi tukifanya comeback yetu naijua. Ni Aziz Ki Stefani. Ndio maana nikasema ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi. Maestro Magician ukipenda mwite shairi ligori hajalisikia njoo. Gori hajasikia ile shairi.
Lipi? Mashallah.
Tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumewakanda, sibajana sife itoto, Azamu wamesalenda.
Allahu akbar.
Wananchi tuna rosto, Azamu tumemkanda, walidhani imeisha, kumbe ilikuwa bado.
Mtoto
Ni Aziz Ki Stefani ndo kaimaliza game, kawapandisha maluani wamepagawa Azam. Hawaelewi nini?
Azamu ni hatari.
Nini? Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi, Maestro Magician ukipenda mwite Messi.
Kijana, hebu msikie.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi.
Basi basi basi.
Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha.
Allahu akbar.
Wengine nifate nini kwa Yanga nimeshafika, naipata burudani nafsi nasuzika. Ni Aziz Ki Stefani hat-trick ameweka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Uliandika kabla au ikwaje?
Shekhe, all about freestyle. Peke yangu, nani mwingine
Duniani mwachia Fumau.
Amna.
duniani? Peke yangu artist nani?
Amna. Kijana umepoa.
Weka.
Mshairi ambaye baada ya
Kwenye
Weka.
mechi tu anaita
hili naomba nikwambie, sawa?
MCHOME anaweka
Kwenye hili naomba nikwambie, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kipaji chake.
Sawa.
Huyu mshairi kaumbwa duniani kwa ajili ya Yanga Afrika.
Basi.
Duniani ya
kwa ajili
Hakuna timu nyingine na mshairi.
Yanga Afrika. Nani tampata wapi mtu hebu mpe ile anaitwa Godi Yanga
Lakini kuna wenzetu wana
kiboko ya madundunka, makolo anawapanga wote wanatetemeka. Godi Yanga, Godi Yanga, kiboko ya madundunka.
Hayo mambo achana nayo.
Ukweli, ukweli, ukweli lazima usemwe, yeye anaweka bayana, si mwengine ni MCHOME.
Yalo, yalo, yalo.
Huyu msema kweli huyu.
Oya, mtaniua wananchi kwa raha.
Huyu msema kweli. Kweli.
Fumau, naomba hii hela
Eh.
Huyu msema kweli.
nikupe. Fumau umepoa.
Nipe baba.
Fumau hauna dhambi. Dhambi zako zote nabeba.
Shukrani baba.
Ukifa uozi.
Kama oh, yallah, ya salam, ya
Mbinguni utaenda wewe, mimi niende motoni.
Wewe MCHOME wewe.
salam.
Huyu msema kweli.
Anaitwa MCHOME jamani, ataniua.
MCHOME umekuja kuenjoy na bila shaka kwa hali ulivyo bila shaka umefurahia kilichopatikana.
Yaani panapo mpira mzuri MCHOME ataonekana. Narudia, panapo mpira mzuri. Mimi sio mtu wa pila kokoto, sio mtu wa pila ngumijiwe. Mimi ni mtu wa pila biriani. Kipindi sisi tunacheza pila biriani nilikuwa available.
Limekuja pila kokoto siliwezi. Sio vitu vyangu. Vitu vyangu mimi ni mtu wa burudani, na ndio maana anapocheza Yanga unamkuta mwamba niko hapa.
Huwezi kwendana nalo. Laini.
Mwamba.
Kama cheza Simba wewe uendi.
Whatever utakavyonichukulia, ukiniona mimi Mongoli msaliti baridi, lakini mimi ni mtu wa burudani. Mimi masuala kutoka uwanjani najifonya fonya, masuala kutoka uwanjani natoka na watu mimi siyawezi.
Hujali. Yaani sasa mambo gani hayo?
So vitu vyangu, so vitu.
Enjoy soka.
Mimi nataka nitoke na furaha, kipigwe kigoma tindindindi tindindindi niruke ni enjoy.
Na cha wananchi kinakuvutia.
Hatari. Yaani Yanga anapocheza basi burudani inapatikana.
Burudani inapatikana.
Yanga ana watu.
Lakini umeona Azam namna ambavyo kuna muda alishika
Azamu alikamia mechi, lakini kilichofuata ilikuwa ni quality. Yaani katika mpira wa mguu kinachoamua ni quality ya wachezaji. Na penalty juu, lakini quality ya wachezaji imewanyima pointi 3.
Stephane Aziz.
Ana balaa. Kwangu ndio namba 10 bora, huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Na kuanzia leo, kuanzia leo,
Mchome, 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 Mchome,
Kuna kina
tulia tulia.
Mchome, Mchome, subiri Mchome.
Mchome, msubiri kwanza.
Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi. Maestro Magician ukipenda mwite Messi.
Ya Allah.
Leo nkaweka kambani kapiga ha.
Hati triki.
Kaka inatosha.
Wewe unamzungumzia namba 10 bora. Kuna watu, kuna kina Chama, kuna Kipre Junior.
Nisikilize. Tuache kumfananisha Aziz Ki na vitu vya kijinga. Mimi nawaambiaje? Aziz Ki mchezaji mkubwa, unaonekana mchango wako timu inapozidiwa. So timu inapoflow eti wewe ndio unaonekana.
Kwa kuna mchezaji
Timu inapo wewe tumecheza na Al Ahly Chama amefanya nini?
Swali. Na kesho tena.
Haya, tumeenda kucheza na wale Power Dynamo hapo Chamazi amefanya nini?
Na kesho tena.
Nisikilize, quality ya mchezaji inaonekana timu inapozidiwa.
Na kesho tena. Na kesho tena.
Yanga leo kazidiwa, quality ya Aziz Ki imeonekana. Ndio maana nakwambiaje, waache kumfananisha Aziz Ki na vitu vya kijinga. Aziz Ki ashaiokoa Yanga kwenye mazingira magumu. Kawasaidia Uarabuni ni nani Kabu Afrikeni, Aziz Ki kafunga.
Klabu Africain wale.
Kawachomolea goli la dabi hapa Simba na Yanga. Kawafunga Azam. Acha leo kule Tanga. So mtu wa masiala, timu inapozidiwa mchezaji mbora ndo anaonekana.
Hata msimu leo sarakasi tumeona.
Tumalizie na hili Mchome, tutakuwa na wakati mwingine wa kuzungumza. Ni kama ishara ya kwenda kwenye mbio za ubingwa kwa Young Africa inatishia ninyi mlioko kileleni.
Yaani Yanga anatufokea, sio kututishia, anatufokea. Yaani wao wenyewe huko nikiwakuta. Yaani sikufichi. Hiyo dabi ya tarehe 5 Yanga anakuwa juu pale. Naomba usave maneno yangu, anatushinda magoli. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tarehe 5 Simba na Yanga hapa. Mida kama hii Yanga iko kileleni.
Tarehe 5 naomba ukae upande wetu, usikae kule,
Tarehe 5 hiyo.
Mimi nikafate nini?
watakuua.
Watakupiga.
Kaa huku kwenye
Wana hasira.
Wanakupiga.
So mimi hawana hasira na mimi, ila wana hasira na kinachoendelea kule.
wana hasira na timu yao.
Kwa hiyo ukionekana wewe ndo sababu.
Mbona hawasemi?
Hawasemi wapi, sisi tunakutana nao wanajifonya fonya, utasikia mimi nikikutana na kocha nitamuuliza, ndo dada yenu, nitamuuliza kwa nini tunafungwa fungwa. Sema ukweli, electrical fence imekuwa fence ya mabua.
Dada gani huyo?
Electric fence.
Imekuwa fence ya mabua, wanajitungulia. Mimi nilikuwa nawaambia jamani, mnafungwa hadi na daa sita kwenye mazoezi. Mkikutana na mechi iko serious mtafungwa. Electrical fence mara si ukuta wa Yeriko. Wewe.
Bana Fumau, tumalizie chochote cha kumalizia wakati tunafunga interview hii.
Pira la Argentina nchini samani. Kidangi popote ulipo Kidangi. Njoo baba. Njoo.
Kidangi njoo.
Njoo tupige pira la Argentina. Upo wapi bwana? We vipi? 1 2 3. Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi.
Wow.
Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha. Ah, Sami we, pamoja
Shukrani sana bana.
Yaani mimi cha kumaliza, wakati leo tumepata burudani na kesho kuna burudani zingine zitaanza usiku.
sana. Wengine watafungwa mchana, wengine watafungwa usiku, usiku wa manane kule Cairo, usiku wa manane kule Cairo.
Wengine watapigwa usiku wa manane. Wengine watapigwa Cairo usiku wa manane.
Wewe punguza banki, punguza banki. Atafungwa na Aliou Dieng, Aliou Dieng.
Na watarudi mafungu mafungu.
Atafungwa na Aliou Dieng.
Na wanajisona soja.
Na watajisonya sonya senya airport.
Bana, shukrani sana.